Naam, tusonge mbele sasa tuangazie masuala ya ugatuzi. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amesisitiza kwamba serikali haitasitisha vita vyake dhidi ya ufisadi nchini, huku akilaumu malumbano ya kisiasa yanayorejesha ugatuzi na maendeleo nyuma. Anajiri huku wakati wa kongamano hilo likiafikia maoni ya wananchi lazima atiliwe maanani. Daniel Kariuki anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Homa Bay.
Naibu Rais Kithure Kindiki alifika kaunti ya Homa Bay kufunga rasmi kongamano la ugatuzi mwaka 2025. Kwenye kongamano hili, hotuba za viongozi serikalini zimeonekana kuangazia sana swala la ufisadi, na hata Ijumaa naibu rais hakukosa kulizamia, Kindiki akisisitiza ni sharti kupambana na ufisadi, akiwataka viongozi wa magatuzi kuwahusisha vijana katika vita hivyo.
It has permitted into private sector, civil society, academia, and into the citizenry of our country. And time has come for us to face head-on the threat of corruption and the danger it poses for the sustainability of our democracy and of our country.
Akionekana kurejelea hotuba ya Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga, Kindiki amesema ufisadi ni donda sugu na kikwazo kwa ugatuzi, huku akitoa wito wa uwajibikaji kwa kila idara kuchukua hatua.
We are also facing the risk of sectarianism and subnational interests that are sometimes ethnic oriented and in many times attempt to undermine and claw back on national unity.
Ugavi wa mapato kwa serikali ukiwa kibarua kwa Wizara ya Fedha, Waziri wa Fedha John Mbadi ameshikilia kuwa ni sharti bunge lipambane na utata wa mfumo wa ugavi wa fedha za kaunti ambalo huchangia kucheleweshwa kwa mgao.
I believe for the first time in so many years since devolution began that we were able to agree on shareable revenue and have the division of revenue bill assented to before 30th of June of the financial year, leading to the next financial year.
How do we sustainably fund the devolution dream? From exploring how counties can unlock access to finance medium, small, micro enterprises to tackling matters of equitable division of revenue between the two levels of government.
Kadhalika, kwenye hafla ya kufunga kongamano, viongozi waliofika wameangazia swala la vijana, wakitaja kuwa ipo haja kuwahusisha vijana katika maswala ya ugatuzi na serikali kuu, kwani hao ndio watashikilia ugatuzi siku za usoni. Kongamano la ugatuzi limekamilika katika kaunti ya Homa Bay, huku wito ukitolewa kuwa maoni ya wananchi lazima yazingatiwe ili kuboresha huduma kutoka kwa serikali kuu na vilevile kutoka kwa serikali za kaunti. Daniel Kariuki, KTN, katika kaunti ya Homa Bay.